Ndugu wapendwa, wana wa Mungu, watoto wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Ninaendelea kuongea na wewe. Kipindi kilichopita nimezungumza na wewe habari za amri kuu za Yesu Kristo alizo amuru tuzizingatie na kuzifata. Na nikasema kwenye amri kuu ya Mungu, mwanadamu ana majukumu makuu mawili ya muhimu kwenye maisha yake ya kila siku. Na nikasema jukumu la kwanza ni mwanadamu, wewe na mimi, kuonyesha upendo kwa Mungu au kumpenda Mungu. Na nikazungumza kwa dhati sana. Lakini kwenye Injili ya Mathayo 22 inatuelezea jinsi ambavyo tunataka tuonyeshe upendo wetu kwa Mungu. Kama upendo wetu unaweza kuwa ni wa dhati, Mungu akiutazama anakuta kweli tunamaanisha, anakuta kweli sisi ni wa kweli, tuna upendo wa kweli, hatuna upendo wa udanganyifu, hatuna upendo wa uongo. Anatuelekeza kwenye Injili ya Mathayo 22 mstari wa 37. Anasema hivi: mwanadamu yampasa kumpenda Mungu, jambo la kwanza, kwa moyo wake wote. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Katika majukumu mawili ya mwanadamu alionayo, ninaongea kipengele cha kwanza, jukumu la kwanza, huyu mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu yampasa ampende Mungu kwenye maisha yake. Kwa hiyo jambo la kwanza, anapompenda Mungu asimpende tu ovyo ovyo, ampende kwa moyo wake wote. Maana yake ajiachilie kwa Mungu, akabidhi moyo wake wote kwa Mungu, Mungu autawale. Ani Mungu anapokuchunguza, anapokufanyia utafiti, anakukuta umejiachilia, moyo wako wote umemkabidhi Bwana. Ndiye mtawala wa moyo wako, ndiye mmiliki wa moyo wako, ndiye anayeuchunga na kuuangalia. Maana yake hauna upendo ule wa barabara ule wa kubabaisha. Kwa hiyo ukisema unampenda Mungu, kwenye amri ambayo Yesu anawaambia anamwambia huyo mwanasheria na wanafunzi wake, mwanadamu yampasa kumpenda Mungu kwa moyo wake wote. Moyo wote. Kuna watu hatumpendi Mungu kwa moyo wetu wote. Kwa nini? Kwa sababu tuna hofu. Hatujui tunayemwabudu ni nani, lakini Yesu ameamuru tumpende Mungu kwa moyo wetu wote. Tujiachilie kwa Bwana, tuwe huru. Mungu ashughulike na maisha yetu. Mungu ashughulike na magonjwa tuliyo nayo. Mungu ashughulike na shida zetu za aina mbalimbali. Mungu ashughulike na haja zetu za kila siku. Mungu anashughulika na wale tu ambao wanaonyesha upendo wao kwa Mungu Kwa moyo wao wote. Lazima baraka za Mungu zikukalie, baraka maharumu. Acha zile baraka za kubabaisha babaisha za kwenda kwa waganga wa kienyeji, kwa mapepo, mashetani. Wakati mwingine una ukwasi, una pesa, ni tajiri, lakini haulali vizuri, hata kula hauli vizuri, hata kutumia pesa yako huitumii vizuri, alafu unasema unampenda Mungu. Ukiamua kumpenda Mungu, mpende kwa moyo wako wote. Ukishampenda kwa moyo wako wote, ndugu mpendwa, ndipo unapokwenda kumjali Mungu, unakwenda kumheshimu Mungu, unakwenda kumtii Mungu. Na ukishampenda na kumjali Mungu, ndio unaweza upendo ule utatimiza agizo la Mungu, la Yesu Kristo aliloagiza wanafunzi wake. Kwa nini unalitimiza? Kwa sababu unampenda kwa moyo wako wote. Utagharamia shughuli ya Mungu hata kama unacho kidogo, utagharamia. Kwa nini unagharamia? Kwa sababu unampenda kwa moyo wako wote. Ukiona kuna michango inayotaka kumuinua Mungu, utachanga hata kama ni shilingi 100. Utasimama, utakwenda kuitoa shilingi 100. Mwenye kucheka asiyejua atacheka, lakini wewe kwa kuwa unampenda kwa moyo wako wote, utakwenda kuitoa. Ndio maana yule mama mjane alipoona wale waliokuwa na mafanikio makubwa wanajitoa mbele za Mungu pale, wanajinadi, na yeye kwa kuwa alikuwa anampenda Mungu kwa moyo wake wote, na senti yake 50 akanyanyuka akaenda akaitoa mbele za Mungu. Na kwa kuwa Yesu alikuwa mahali pale, anaangalia wale waliotoa wote, hawakutoa kama yule mwanamke alivyotoa. Kisha Yesu akawaambia, kati ya mtu aliyetoa sana ni huyu mwanamke. Ni kwa nini? Kila alichokuwa nacho amekifunga kwenye kanga, aliamua kukitoa chote, akabaki hana kitu chochote. Kwenye kanga yake hakuwa na kitu chochote, nyumbani kwake hakuwa na kitu chochote, kwenye benki hakuwa na kitu chochote. Ni kwa nini alikitoa? Ni kwa sababu alimpenda Mungu kwa moyo wake wote. Ndugu mpenda, nataka nikuambie, ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, ni lazima utafanya kazi ya Mungu bila kuangalia mtu mwingine anafanya nini, bila kuangalia mtu mwingine amekengeuka. Hata kama kuna mtu amekengeuka, wewe ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, utaendelea kuifanya kazi ya Mungu bila kurahumu, bila kunungunika. Ni kwa nini? Ni kwa sababu unampenda kwa moyo wako wote. Oh, haleluya! Nikuombee upate ujasiri na nguvu ya kumpenda Mungu kwa moyo wako wote. Ninaongelea habari ya mwanadamu kuwa na jukumu la muhimu la kwanza ni kuonyesha upendo wake wa dhati kwa Mungu. Haijalishi wewe ni askofu, inapofika kwa Mungu lazima ushuke, lazima unyenyekee. Haijalishi mimi ni mchungaji, ninahubiri na kufundisha, inapofika habari ya kumpenda Mungu nahitaji nishuke, hata kama ninacho kidogo nikitoe kwa Mungu kiweze kufanya kazi ya Mungu. Mungu akubariki wewe unayenifuatilia. Milango ya neema ikajidhihirishe kwako, na Mungu azidi kukuinua. Kama nilivyosema kipindi kilichopita, kumbuka nimezungumza na wewe juu ya agizo kuu. Utalitekeleza tu kama una upendo na Mungu na umepokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Mungu akufunike na damu yake na akulinde na kukuinua kila siku kwenye maisha yako. Uzidi kuwa kichwa bali usiwe mkia. Watoto wako, familia yako, ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kushukuru. Amen.